Ebeneza TV.
Mtazamaji wa Ebeneza TV, bado tuko live kutoka viwanja vya Kenton Ground ambapo ndipo tunapofanyia mkesha mkubwa sana wa Unchained Worship 2022, na moja kati ya vitu vingi sana ni wewe kuweza kufahamu vile ambavyo vinaendelea kufanyika katika mkesha huu mkubwa sana, mkesha wa kihistoria.
Ndio. Identity. Ndio hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako mwambie Mungu akubariki.
Mbele yangu ni watumishi wa Mungu ambao unapata kuwaona kwa uzuri sana, ambao wao wanapatikana kwenye mkesha huu, lakini pia ni waandaaji wa mkesha wa Unchained 2022.
Mwangalie tena jirani yako mwambie Mungu akubariki. Bado sijasikia jamani, kwa sauti. Mwangalie jirani yako mwambie Mungu akubariki.
Bwana asifiwe.
Amina sana.
Hallelujah.
Habari yako?
Nzuri sana.
Yes, unauzungumziaje kwanza mkesha huu wa Unchained Worship 2022?
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuruni nyote kwa kuja mahali hapa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa kufanya hivi.
Kwa kweli mimi kama mtangazaji wa Press wa Radio kwenye kipindi bora cha Nchini najisikia vizuri kwa sababu tumepata watu wengi sana ambao wao wenyewe ni shahidi kwa sababu kwenye Ebeneza TV wako live wanapata kuona.
Hallelujah. Bila kupoteza wakati, kwa sababu tumekuja mahali hapa kumwabudu Mungu, si ndio? Mimi jina langu ni David na ndiye mbeba maono kama ulivyosema, au ndiye mwanzilishi wa Unchained.
Kwa hiyo tumepata wanafunzi wengi, tumepata vijana wengi, lakini pia mambo ni mazuri mali.
Nitaka tu niseme kitu kidogo kwamba Unchained imeanzia Marekani.
Okay, hebu zungumza na kijana ambaye anakutazama kupitia Ebeneza TV kuhusiana na matukio makubwa kama haya.
Mimi nimekuwa kule kwa muda kidogo sasa, na tumekuwa na huduma ambayo is very successful kule. Kwa hiyo sasa nikasema mimi kwa sababu mmeitwa huku, kwa nini silete hii huduma huku?
Kijana ambaye amelala muda huu afanye jambo sahihi kwa sababu vijana wote tuko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ndio Unchained yetu ya kwanza Tanzania, Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe kijana ambaye umelala nakupa pole sana, unatakiwa ufike kwenye eneo hili ili mwisho wa siku tuweze kumsifu na kumwabudu Mungu.
Mnaionaje jamani?
Alafu kitu cha ajabu ni kwamba jana tuliambiwa mvua inanyesha, lakini kwa sababu tunamsifu Mungu na kumwabudu Mungu mahali hapa wingu hakuna kabisa na tuko vizuri, tunamsifu Bwana.
Mnaionaje jamani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja, nawashukuru
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
wahudumu wote ambao watahudumu
Amina.
Wanakuita nani?
mahali hapa, nawashukuru wanafunzi, nawashukuru na wale ambao sio
Naitwa Teddy Mkenda.
Okay, Teddy Mkenda, leo umeona tofauti gani kwenye mkesha huu wa Unchained?
wanafunzi ambao wako mahali hapa. Bwana asifiwe.
Of course katika mkesha huu leo kitu kikubwa ambacho nimekiona ni cha tofauti, kwanza ni wingi na idadi ya watu.
Ninachotaka kuahidi ni kwamba najua sisi kama Wakristo tumekuwa hatuna vitu vizuri ambavyo sisi tunaweza tukaenda na tukasherekea na tukashangilia na tukaenda nyumbani tukijiona kwamba tumepata kitu moyoni.
Uwanja wa Kenton Ground ni uwanja mkubwa sana na tulijiandaa kwa maombi, lakini tumeona namna ambavyo Mungu ametusaidia. Tumefurahi kuona watu wengi wakitoka sehemu mbalimbali, wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti wakifika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa.
Na waahidi kwamba Unchained kuanzia leo itakuwepo kuhakikisha kwamba vijana na hasa Wakristo tunakuwa na kitu cha kujivunia katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay, hebu zungumza na kijana ambaye anakutazama kupitia Ebeneza TV kwa siku ya leo.
Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Kijana ambaye ananitazama saa hii, mimi natamani tu afahamu Unchained. Unchained ni sehemu au ni platform kubwa sana kwa vijana wengi, na ndio maana kama unavyoona vijana wako wengi sana mahali hapa.
Sasa mtu unaweza kusema, je, hii ni tunafanya hivi ndio imeisha? Hapana. Tutakuwa tunafanya hizi event mara mbili kwa mwaka.
So hii ni platform kwa wewe kijana kuhakikisha unaitumia kwa ajili ya kuweza kukuza kipaji na kuinua kalama na vipawa na talanta ambayo unayo.
Hii ni event yetu ya kwanza. Sasa niwaambie tu, niwadokeze siri kwamba
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Unaangalia Ebeneza TV.
Ebana, bado nilipoti live kutoka viwanja vya Kenton Ground. Hii ni Ebeneza TV. Najua kwamba unaendelea kuenjoy sana. Najua kwamba unaendelea kubarikiwa pia unapotazama televisheni yako bora kabisa, channel 129, kingamuzi cha Amini Star Time ya Antena. Najua kwamba unatupata vizuri sana kupitia matangazo ya moja kwa moja kutoka katika mkesha mkubwa sana wa Unchained Worship 2022 kupitia Unchained Ministry. Naamini ya kwamba yote ni mazuri sana. Huu mkesha bwana ni mkesha mkubwa sana ambao vijana wengi wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwa siku ya leo hapa viwanja vya Kenton Ground. Yes, mbele yangu niko na moja kati ya wana gospel hip hop. Hawa bwana ama huyu ni moja kati ya waasisi ama malejendari wa gospel hip hop toka kitambo hiko walipokuwa wana haso kufanya kwa ugumu sana, lakini mpaka sasa hivi mziki wa gospel hip hop ni miongoni mwa miziki ambayo inasikilizwa na mtu yoyote wakati wowote popote pale. Najua kwamba ni mziki ambao umepenya, lakini watu ama vijana kama hao walifanya harakati nyingi sana ili kuhakikisha kwamba mziki wa gospel hip hop unapenya. Rungu la Yesu.
Niambie mzee, niambie mzee.
Bana, uko vizuri sana.
Niko poa, niko poa.
Mimi natamani nipate kupata freestyle fulani hivi ya mistari michache kutoka kwako. Twenzetu.
Natoka Mbinga Rungu, mimi nakuja da, hakuna anayenijua na sijui pa kukaa. Nabaki shangaa haya mataa ya da, Mungu ananiambia suni na wewe utang'aa. Asante Yesu kwa kunifanya kifaa, harakati zangu devils nampa karaa.
Anakosa raha, yani hana pa kukaa, gombo linavyopigwa kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, Kila kona ya mtaa.
Kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa.
Umetisha sana mzee.
E bana Rungu, leo ni Unchained Worship. Kwanza vijana unaona wamemwagika hapa. Kwanza una feel picha gani siku ya leo?
Mimi nikiona hivi ni biashara yangu, kwa hiyo nafeel poa sana. Kwa hiyo ninaamini kabisa leo kuna mzigo ambao utakuwa ni mtamu na ni mzuri kabisa. Kwa hiyo ni furaha sana. Ninaona kama anachelewa hivi kupanda kwenye stage. Yeah.
Unapozungumzia mziki wa gospel hip hop, unazungumzia historia ya namna gani?
Ni mziki fulani ambao umepitia katika changamoto ngumu sana. Lakini katika yale magumu Bwana amekwenda kuufanya kuwa mziki fulani amazing sana. Kwa hiyo ninapozungumzia mziki wa gospel hip hop, ninauzungumzia mziki ambao Mungu anautumia sasa kwa kiwango kikubwa sana kwa ajili ya kuwaleta watu katika ufalme wake.
Okay. Yeah. Leo watu watarajie nini kutoka kwa Rungu la Yesu?
Leo watu watarajia surprise nyingi na michano ya tofauti. Najua hata wewe hujaniona muda mrefu nikiwa katika stage.
Yeah, of course.
Kwa hiyo leo tarajia mambo makubwa sana, uone the way ambavyo una uwezo wa kuchezea beat na maneno pia. Hivyo yani.
E bana Rungu, mimi nikushukuru brother.
Nashukuru sana Jose, Mungu akubariki sana. Asanteni sana Ebeneza TV, tuko pamoja.
E bana, huyu ni Rungu la Yesu, moja kati ya wana hip hop wakubwa sana Tanzania, Dar es Salaam inawafahamu kwa uzuri sana. So leo kwenye Unchained Worship atawasha moto wenye ubora mkubwa. Endelea kutazama Ebeneza TV. Hii ni channel yako bora Tanzania.
Unaangalia Ebeneza TV.